Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii hapa ni zawadi ya Zari the Boss Lady akimtumia Diamond Platnumz. Kuna video usio ambayo imeweza kutrendi, lakini pia inamuonyesha Zari akiwa anacheza, lakini pia akionyesha kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo ameweza kuzama kimapenzi na Diamond Platnumz. Sasa kwenye picha hiyo inamuonyesha Zari akiwa katika mavazi ya njano, yani lady in yellow, au sio? Tunaweza kusema hivyo jamani, kwa ambao hawafahamu Kiingereza ni kwamba mwanamke ndani ya vazi la njano, au sio? Sasa tunaona katika hii video kuna ujumbe pale, au sio? Kuna ujumbe pale ambapo Diamond ameweza kutumiwa na tunaona ni wimbo fulani maarufu sana Instagram, ambapo unasema hivi kwamba you wanna bam bam, you wanna chill with big girls, au sio? Na kaandika be happy, you owe it to yourself, kwamba je, you wanna bam bam, unataka kucheza, unataka kuwa na big girls, au sio? Basi kuwa na amani, you owe it to yourself. Sasa jamani, ni kwamba anasema, anamwambia Diamond, Zari hapa anamwambia Diamond kwamba hii ni ya kwako, au sio? Hii ni ya kwako, you owe it, au sio? Sasa kwa wale ambao hawafahamu maana ya owe, au sio? Ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Ni kwamba ni au sio? Inakudai, au sio? Yani inakudai wewe, au sio? Sasa ni kitu ambacho kinaonekana kabisa Diamond Platnumz awe makini, au sio? Tunaona jinsi ambavyo Zari alikuwa anacheza hapo, tunaona ni jinsi gani ambavyo kwamba wanafurahi kabisa, yani Zari anafurahi, lakini pia akaandika kwamba you owe it to yourself. Sasa hapa kuwa makini kitu kidogo, ni kwamba ili shape ya Diamond Platnumz, au sio? Shape ya Zari the Boss Lady, au sio? Tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hii ni shape ambayo Diamond inamdai, au sio? Inamdai kitu gani? Sasa unajua maneno ya Kiswahili sometimes yanakuwa ni magumu na ni mazito kidogo. Unaweza ukaharibu maana nzima au kitu gani ambacho anamaanisha. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kwa siku kadhaa zilizopita, miezi ya tangu mwaka jana, tunaona siku zimepita, tunaona Tanasha alikuwa ameenda, inasemekana kwamba ameelekea Uturuki kuweka shape na vitu kama hivyo. Lakini sasa tunaona hiyo yote inaonekana kama Zari imeweza kumgusa kidogo na akaonekana kwamba sio kitu wala nini, hana shape wala nini. Sasa ndio maana hizi video ambazo tunaziona anacheza akiwa katika mavazi haya na pia ndani inaonekana chupi tu, sio? Ni transparent, tunaona inaonekana hata ndani inaonekana, kwa hiyo iwe mbali na watoto. Kwa hiyo jamani, kama una mtoto pembeni mwambie akae pembeni, kwa sababu hii update hii ni kwa watu wazima, au sio? Wenye umri chini zaidi ya miaka 18. Sasa tunaona mmoja kaandika kwamba viswaswadu wangu wameiga ila bado sana. Viswaswadu ni akina nani? Viswaswadu inaonekana ni Tanasha, kwamba wameiga vya kutosha, lakini mwisho wa siku wameshindwa. Mwingine akaandika kwamba soins, sijui anamaanisha nini, lakini itakuwa ni Kifaransa. Mwingine anasema kwamba wanyooshe, wanyooke wasiokupenda. Akisema wanyooshe kwa sababu kuna watu ambao pia hawampendi, na huwezi kufanya kila kitu ukapendwa duniani. Lazima kidogo wawepo changamoto, challenge lazima ziwepo ili uonekane uko good, kwa sababu tunaona siku zote tunaambiwa kwamba dhahabu ili iweze kung'aa siku zote inabidi ipite kwenye moto. Mwingine anasema kwamba wasiompenda vibonge hao siku hizi. Mwingine anasema watakaa vikao sana. Mwingine anasema watamsubiri sana ndio kwanza anasonga mbele kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanasema kwamba wanamwombea mabaya Zari lakini wameshindwa. Mwingine akaandika kwamba watapiga kelele wa visokolo kwinyo, au sio? Mwingine anasema she is trying to show Diamond that she is still beautiful even the age does not accept it. Kwa hiyo akasema wengine wameenda kufanya surgery na kwa hiyo hawawezi kumfikia mama watano mwenye miaka 45. Mwingine anasema kwamba if single mother look like this then single ladies will lose a chance, kwamba kama Zari anaonekana yuko hivi basi ijulikane kabisa kwamba single ladies ambao hawana watoto basi watakosa nafasi. Sasa maana yake inaonekana kuna wengine ni single ladies, kwa maana yake watakosa nafasi kama single mother yuko kwa staili hii, au sio? Akaandika mwingine akaja hapa kutoa maoni yake akasema kwamba nyimbo ya nani hii, nisaidie wapendwa. Anataka kujua ni nyimbo ya nani, kwa sababu watu wengine wanataka kufahamu nyimbo gani ambayo kwa anaicheza Zari the Boss Lady. Mwingine kaja hapa na kusema kwamba Zari mzuri tena mzuri, msimkubali waongo moyoni mnamkubali. Au sio? Kwa jinsi alivyo anacheza, na hii ni zawadi kabisa ya Diamond. Mwingine anasema kwamba ukauliza amevaa chupi ya rangi gani, ukacheka. Mwingine anasema kwamba I wanna chill with the big girls na kuweza kuweka emoji ya kusikitika. Mwingine mpola mpola Zari ngo ututwala sipidi happy new year Mama T, kwamba taratibu taratibu jamani. Mwingine anasema kwamba baby rocking with fire bam, happy new year Madam Boss, au sio? Kama wengine wanapenda kumuita Zari the Boss. Mwingine akaja hapa na kusema kwamba positive vibes only. Mwingine anasema you wanna chill with the big girls also. Mwingine anasema mambo mapya ya New Year nami nitaenda tu. Kwa hiyo wengi wametamani kuwa karibu na Zari. Mwingine anasema kwamba imependeza, good day, imependeza sana. Mwingine anasema kwamba 900 itapendeza zaidi. Mwingine akaja wewe hapa akaandika happy new year boss lady, na mwingine akaja hapa akaandika looking good na kusalenda. Mwingine akasema very smart Zari. Wengi wameweka fire na maoni yamekuwa ni emoji ni nyingi sana. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri kwenye hii video utagundua kabisa kwamba Zari kuna ujumbe ambao anamtumia Simba. Yapi maoni yako sana na hili, drop comment yako, lakini pia hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.